Umeelewa nini?
Yaani nilichokielewa ni kwamba hata Simba wenyewe sasa hivi kuna namna ambavyo wameanza kuingiwa na hofu kuelekea kwenye huu mchezo wa Tabora United. Yaani hata ukiangalia ule ukimya wao ambao upo, alafu hata baada ya ile mechi yao na wale Kilimanjaro nani sijui wale wa nanili
Kilimanjaro Wonders.
Kilimanjaro Wonders.
Kilimanjaro Wonders kwenye ule mchezo wa FA ulivyomalizika pale, wakati anahojiwa Ahmed Ally kuna maneno ambayo aliongea alivyoulizwa kuhusu Tabora United.
Ni kama Simba wanaiogopa Tabora yani.
Yaani kiufupi ni kwamba Simba kuna namna wanaanza kama kuiogopa hivi Tabora United, na hii ni kutokana na ile pressure ambayo wenyewe Tabora wameamua kuitengeneza. Kwa hiyo zile maneno ambayo wanazungumza Tabora United, zile dau ambazo zinawekwa kwa Tabora United, kuna namna ambavyo hata Simba imewafanya washindwe kutamba hapa na pale, na hata mashabiki wenyewe kuna namna wameudhamiria sana huu mchezo kwamba bana Tabora chochote kinaweza kikatokea kwa kile ambacho tayari wamekifanya, lakini hata namna ambavyo wanajiamini kuelekea kwenye huu mchezo wenyewe. Lakini hii inaweza ikawa ni hasara kwa Tabora, kwa sababu Simba anaweza akajiandaa zaidi kwa ndani ya uwanja kuhakikisha kwamba anakwenda kufuta ule mdomo. Hii ndo madhara ambayo Tabora United wanakwenda kuyapata, lakini mpaka sasa hivi wamefanikiwa kiasi kikubwa sana nje ya uwanja.
Hivi ni mdomo wanaofanya Tabora United.
Ndo maana.